Nayo mamlaka ya utendakazi wa polisi ya IPOA imeanzisha uchunguzi kuhusiana na mauaji ya mshukiwa mmoja aliyefariki ndani ya kituo cha polisi cha Central huko Mombasa. Maafisa wa polisi wanadai kuwa marehemu Simon Warui alikuwa amemuibia mwajiri wake Nairobi kabla ya kutorokea Mombasa. Hata hivyo, mambo yalimgeukia na kuishia kituo cha polisi ambako wanadai alijitoa uhai.
Wingu ya kilichojiri katika kituo cha polisi cha Central County Mombasa bado linaendelea kuzua hisia na maswali zaidi, mamlaka ya IPOA ikisema imeanzisha uchunguzi. Taarifa kutoka vitengo vya usalama vikibaini kuwa marehemu Simon Warui alimuibia mwajiri wake jijini Nairobi na kutoweka na shilingi 170,000 kabla ya kusafiri mjini Mombasa kujivinjari. Na baada ya pesa hizo kuisha, Warui alikwenda kanisa Katoliki kuomba msaada na kupelekwa katika kituo cha Central Mombasa. Kulingana na polisi, Jumamosi ya tarehe 13 Warui aliondoka na funguo ya kazi na Jumapili yake akarudi kuvunja milango ya kazi na kutoweka na pesa hizo na kunaswa na kamera za mwajiri wake. Katika kituo cha Central Mombasa, maafisa wa polisi wanadai kuwa marehemu aliomba kwenda msalani na kuruhusiwa chini ya ulinzi wa polisi na kupanda ukuta na kujirusha chini. Wanaharakati Mombasa wanataka ushahidi kupitia kamera za CCTV zilizoko hapa.
We are demanding that the police release the footage so that Kenyans can know what truly transpired that led to the loss of life of Simon Warui. There are very many unanswered questions. Up to this point in time, we are seeking those answers.
Ukiangalia pattern ile ya Ojwang, wanasema alijigonga kwa ukuta. Katika pattern hii ya Central Mombasa inaonekana alipanda ukuta, wao wanasema hivyo. So hizi ukuta ambazo ziko katika Central Police, kama ingekuwa zinaweza kuzungumza zingetueleza hali ilivyo katika Central Police Station ya Nairobi na Mombasa. Kile tunasema ni kuwa tuna suspect foul play.
Ni mauaji tatanishi ambayo mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yanalaumu maafisa wa polisi kwa kimya kinachoendelea hasa katika kituo hiki cha polisi, sasa wakiandika barua na kutishia kufanya maandamano.
We are going to invoke Article 37. We are going to conduct a very massive demonstration to condemn and to seek justice for Simon Warui.
Tutamshtaki IG, tutamshtaki na OCS na Central Police Station kwamba wao kulingana kwa mujibu wa katiba na sheria, police station inatakikana ionekane ni safe and secure kwa wale watu wanakwenda pale.
IPOA imekariri kuwa wanaendelea na uchunguzi baada ya kuhudhuria zoezi la upasuaji lililofanyika katika hospitali ya Makadara. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.